Kuna hili nalo jipya kwa upande wangu, naweza nikasema ni hivyo bwana. Kuna watoto wameamua kufunguka kwamba baba yao anawafanyia vitendo vya ukatili, kwamba baba yao anawabaka tangu wakiwa wadogo sana mpaka sasa hivi wameshakuwa wakubwa, wamepata fahamu, wamejua kwamba kitu ambacho alikuwa anawafanyia baba yao ni kibaya, kwa hiyo wanakataa. Lakini kwa muda mrefu sana baba yao alikuwa akiwafanyia vitendo hivyo vya ukatili na bila wao kuelewa, na hata kama walikuwa hawaelewi, lakini hata walikuwa wakikataa, baba yao wanavyodai wenyewe alikuwa anawapiga. Sasa unajua swala la ubakaji au ishu hii ya ubakaji kwa hapa kwetu nyumbani Tanzania, yani ushahidi wake unakuwa ni mgumu sana, yani kwa sababu inabidi kama mtoto amebakwa lazima aonekane kwamba ana zile mbegu za kiume moja kwa moja, yani ndio mara nyingi inakuwa ushahidi mzuri, au kama vile ana michubuko daktari atakapothibitisha. Sasa hawa watoto ni wakubwa tayari, washakuwa mabinti. Huyo mmoja anakaribia miaka 19, sasa hivi ana miaka 18, baadaye anatimiza miaka 19. Huyo mwingine yuko kidato cha pili. Umeona? Na baba yao ni kwamba sasa hivi ameacha wafanyie hivyo vitendo. Sema wanazungumza tu kwamba baba yao alikuwa akiwafanyia. Sasa unaangalia hapo kwamba kama wameamua kusema sasa hivi hii ikoje? Yaani sheria hapo inaamuaje? Kidogo mimi kwangu hili ni jipya, lakini hilo ndo tukio. Watoto wenyewe kwa midomo yao ndo wanavyosema kwamba baba yao anawafanyia hivyo. Na baba katika kuzungumza naye, baba amekataa, amesema kwamba sio kweli, yeye hafanyi hivyo, hajawafanyia hivyo watoto wake. Kwa hiyo kiukweli ni changamoto na ni jambo ambalo kama nilivyosema nashindwa hata kulielewa linakaaje au kisheria limekaaje. Lakini pamoja na yote tumeachia sheria iweze kufanya uchunguzi wake, iweze kufanya kazi. Basi ikibainika kama kweli baba alikuwa akifanya hivyo, sheria itamchukulia hatua zinavyotakikana. Ila ndio hayo kutoka kwangu mimi. Endelea kuwasikiliza hao watoto wenyewe, na vile vile utamsikia baba hapo, na usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yangu ya Geah Habibu ili uweze kuyajua mengi na mengi zaidi.
Mimi nilikuwa nakaa kwa mamangu Moshi.
Mama mzazi huyo hapa sio mama kwa mzazi?
Mamangu mzazi. Baada ya kukaa kwa mamangu Moshi, nimetoka Moshi ndio nikaja huku kuletwa huku. Sasa nilipokuja huku babangu alikuwa ananionyesha mapenzi, yani yale maneno ananipenda, ananipenda kuliko maelezo. Sasa mimi nikajua ni mapenzi tu ya baba. Ukilala kitandani ananiweka juu ya kifua chake nalala. Sasa mimi nilikuwa la pili, lakini nilikuwa na ufahamu. Unaona?
Ulikuwa la pili kipindi hicho. Wewe ulikuwa unalala baba na mama na mama wa kambo.
Nilikuwa na ufahamu kabisa, naelewa hichi ni kitu kibaya au kizuri. Hapo tulikuwa kurasini. Sasa kuna siku tumelala hivyo hivyo, ila mamangu alikuwa ananiambia, wewe unamlazaje mtoto wa kike kwenye kifua chako? Yeye akamwambia, sasa si mtoto wangu, sijui nampenda, sijui nini na nini. Sasa siku nikashangaa baba ananilaza, afu akanisogeza hapa karibu. Yaani nani nisogeza, mara ndio hivyo hivyo akawa amezoea. Mimi nikawa sana nachukua kawaida kwa sababu alikuwa havui nguo. Kawaida hivyo hivyo, mwisho wa siku ndo siku.
Alikuwa anakugusa hivyo na nguo yake.
Mwisho wa siku ndo akaamua nini aniingilie. Wakati ananiingilia mamangu ana mimba ya mtoto wetu wa mwisho, mamangu huyo hapa. Aniingilia. Sasa nimekaa navumilia kila siku hivyo hivyo. Sasa nilikuwa mtoto mdogo, ingawa na ufahamu, lakini nilikuwa bado ni mdogo. Unaona? Na kwanza nilikuwa nachukulia kawaida na maneno anoniambia, unaona?
Na anakwambiaje?
Ananiambia kawaida tu. Ana kawaida anakuambia naingiza kidogo tu. Siku hiyo nikamwambia mama, baba ananifanyia hivi na hivi na hivi. Mama akaniambia wewe muongo. Nikamwambia kweli, kipindi una mimba, ila nilikuwa naogopa kukuambia. Akaniambia labda nilivyokuwa na nikamwambia ni usiku wewe umelala ndo anakuvizia umelala. Ningia mama akasemaje, kipindi kile mimi nilikuwa napitia usingizi sana kwa sababu nilikuwa na mimba, afu nikitoka kazini nimechoka. Kwa hiyo labda uchovu, subiri siku nimvizie. Tukapanga kabisa na mama. Ikifika usiku ajifanye amesinzia, awashe kiberiti ili amuone mume wake anachokifanya. Kweli sikio ikawa hivyo hivyo. Lakini baada ya kugundua ukweli akaenda mama alipuuzia. Mimi mwenyewe ndo nikatoka nikaenda kumwambia Dakigenda. Dakigenda akanipima anavyojua yeye. Kunipima akasema ni kweli. Unaona? Ila naye akapuuzia, ni kama vile wanaogopa ndugu yao asipelekwe jela. Mimi ile roho ikawa inaniuma kwa sababu alikuwa ashajua mimi naanza kusema kwa watu, akawa ananipiga, tena ananipiga sana.
Lakini chote ananipiga hivyo nini nisiseme. Mimi lakini baba hakuacha kufanya hicho kitendo kuanzia la kwanza, la pili, navumilia tu, la tatu, ilivyofika la nne tumehamia hapa, ndo nikaanza mimi kumgomea. Nikamwambia baba, mimi siwezi wewe mambo yako ya uganga, Moshi katoka kimbia Moshi kwa ajili ya kesi hiyo hiyo.
Ya kubaka.
Nasikia alimbaka mtoto kesi, ila mimi sijakuwepo kwenye hiyo kesi. Nikamwambia mimi siwezi nikavumilia, unaona? Ndo nikamwambia marufuku, sitaki uniguse. Kuona mimi nimemkatalia ndo akaja kwa huyu.
Sasa kuna umepata fahamu zako.
Ndo akaja kwa huyu. Unaona?
Kwako akaacha.
Akaacha sasa.
Mpaka leo.
Mpaka leo. Tangu ilivyofika la sita sasa ufahamu ndo ulikuwa umeniingia. Tangu la sita akaacha. Huyu naye nasikia kumbe kabla hata hajaacha na mimi, maana nilianza kumkatalia katalia tangu la nne ndo akaanza kwa huyu hapa. Basi na ya huyu hapa nimekuja kuwasikia juzi, mimi nilikuwa sijui. Juzi nimesikia tukamkanya, lakini bado anaendelea.
Bado anamfuata.
Katoka kwa huyu napo kaenda kwa mdogo wetu anasoma la saba. Ni mdogo. Naye kamrudia.
We. Kamwingia. Mama yenu anajua.
Ndio hivyo. Mama yeye anasema ya kwangu alikuwa anayajua, lakini huyu hapa anakuambia alikuwa anawauliza ila wanakataa. Anasema mama ndio alikuwa anataka lakini hajawahi.
Sema
Yaani mimi nilivyosikia hizi taarifa roho ikaniuma kama mzazi. Nasikia nikaumia kweli, nikasema hapana, hebu tu tukawahoja hawa watoto. Ndio kuja jana tukawachukua hawa watoto, tukaenda kwa mjomba kwanza, tukakuta watoto tukamwambia kaeni hapa tunakuja, tukaenda kwa mjomba tukamhoji, mjomba akakataa. Alivyokataa tukamwambia haya, ngoja sisi tukaongee na watoto. Ndio kuja kuongea na watoto. Nimekuja kuongea na watoto kale kadogo hapa kwa darasa la 7 ndio kaka anasema, mimi baba, hamna shida baba, sijui kama ni vibaya.
cha kike.
Kanasema kakike, kazuri kweli. Hata sijui la 7.
Kapola ngapi ula saba?
Sema ukienda kumwomba hela shule anakuambia nipe kwanza.
Sasa wewe uongee naye mkiangaliana hivi anasemaje? Haoni hata aibu kwa kitendo alichokuwa anafanya.
Kwanza ananiogopa kwa sababu yani muda wote mimi hapa ndo ananiogopa kwa sababu anajua nitaenda kumshtaki. Hapo alipo mimi tu nikimsogelea hivi ananiogopa, yani anatetemeka. Kwa sababu nishai kumpeleka polisi, lakini mambo yake ya uganga huko, sijui baba yake, sijui nani ndugu yake ndo alosababisha mimi nikaonekana muongo. Na ushahidi umeonekana, kupimwa nimepimwa hospitali vipimo vyote. Wakasema kweli huyu kafanyiwa. Lakini mwisho wa siku tumeenda mahakamani wanasema uongo, mtoto muongo huyu. Mamangu mimi mzazi akaniona mimi muongo, namtaka babangu. Naona kwa mama mzazi wa Moshi baada ya kusikia maneno, we mwanangu kweli unamsingizia babako, kwa unamtaka babako?
Mama mzazi wa kambo.
Mpaka unamsingizia hivyo, mimi nikaonekana muongo. Tangu nipo la pili mpaka leo baba mama ndo anakuja kunitafuta. Mamangu mzazi ndo anakuja kunitafuta tangu nipo la pili.
Alikususa.
Alinisusa akajua labda kweli mimi namtaka babangu. Jana ndo kanipa huyu nauli niende wapi? Moshi.
Kwa alikuwa hataki hata kuona.
Hataki. Hataki kabisa, anajua mimi kweli na labda namtaka babangu, kumbe wala. Nilionekana mimi kwa familia zote hadi ndugu zake kabisa. Ndo kwanza juzi ndo nashangaa wamekuja kutoa ushahidi, lakini walikuwa wamekataa kata kata. Mtoto muongo wewe, mnafiki. Babake hawezi kumfanyia kitendo kama hicho.
Sikufanya, alafu napenda sana wanangu.
Unawapenda.
Sikufanya, napenda sana wanangu, na nawasimamia hivi hivi na ufukara wangu. Mi kazi ninayoifanya mimi nimeacha kazi, yani maradhi. Sina tatizo nao.
Na yule mkubwa naye, unajua tena yule mkubwa naye anasema alikuwa unamuingilia akiwa mdogo sana.
Hamna hiyo kitu mwanangu.
Akiwa darasa la pili.
Hamna hiyo kitu. Nasoma, wafaulu kwa kila zao wenyewe, form 1, form 2, form 3, kaachia form 4. Kwa hiyo mimi ndugu zangu naombeni, sina tatizo na wanangu na napenda na nasomesha, hawana shida za aina yoyote, bali haya ni mambo tu ambayo tayari
Sasa unaona kwa nini mzee wangu?
Hivi hizo tiketi zinasoma saa ngapi? Tiketi zinaisha saa ngapi?
Sababu gani watoto wako waseme baba?
yaani ule ukali ukali labda navyofanyia ukali nini, nimesikia vina nini, muuliza pale majirani hawatoki, mimi si niko huku, hawatoki nje ya geto, wakitoka lazima waage.
Hizo tiketi zetu zinasoma saa ngapi?
Watoto sio wangu, watoto wa serikali. Nasikia pale ili swala ambalo limeongeleka, kwa mimi sina la zaidi, sikuwa Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua zaidi katika haya, lakini mimi sijafanya jambo la aina yoyote.
Watoto wanafanya hivyo, yani acha, yani iwe mwanzo na mwisho.
Ni jambo uhalifu.
Ni kosa kubwa sana kisheria hata kwa jamii. Jamii yenyewe hii inakuzunguka na kuamini, wanakuja wanawafanyia shughuli zao za uganga.
Mimi unavyoniona ni mdhalifu, ndio kama nimepungua kwa asilimia kubwa, kwa sababu mimi ndio wanaita ni mwenyekiti wa Jeshi la kusuluhishwi hapa
Hapa mtaani kwako. Sasa nafikiri wakijua heshima yako itapungua, na hawa wananchi wenyewe hao ndio watakao kuchenjia wewe.
hapa mtaani kwangu. Umesikia vizuri? Isitoshe mimi ndio hizi imenipata nikiwa kazini kwangu, ni maradhi na kutaka nikifukua hivi sivifahamu. Lakini baada ya COVID nimekaa chini.
Sawa. Yaani watu, sababu jamii sasa hivi imeshachoka na vitendo vya ukatili kwa watoto.
Mimi sifanyi hivyo mama, sifanyi na sitarajii kufanya hivyo. Nachokisema sasa hivi
Na watoto wako unaowaita wanakuja huku, unakuja kuwafanyia huku.
mtoto mama, mimi sasa mtoto
Kibanda wanasema wakati kiko kule.
mama, hiyo kitu hamna mwanangu, hiyo kitu nakupigia hamna.
Ah, katika kibanda kiko kule.
Na kama ni hisisi zao hiyo kitu hamna na haita. Alafu mimi hapa nilipo, mimi hapa nakuja wateja, wanawake, wanaume, watoto, watu wazima. Mnielewa vizuri? Kama
Kama ni kweli. Yaani acha mara moja.
yani mamangu,
Yaani mara moja acha, kwa sababu unavyokuona mzee wangu maisha yako yataishia jela ni miaka 30.
yani
Serikali ikithibitisha, haijalishi wale ni watoto wako unawapenda, haijalishi wale ni watoto wako unawasomesha, miaka 30 hawakuangalia hata usoni, ikithibitika. Kwa sababu hata hivi sisi tunazungumza tu hapa, tunashindwa kukuhukumu kwa sababu hatuna uhakika. Ila ukipatikana uhakika na watu wameshaanza kukuhisi hivyo, mpaka majirani zako wanakufuatilia.
bora ikazi sana kwa wewe useme sasa mimi nataka niwaachie. Umesikia vizuri? Maana mimi si niko huko. Sisi wanajitawala kule.
Yaani hata kama atakuwa kwa mule mule.
Mimi na nikawaambia sasa nyinyi, mimi si asema alijalu kulamuna la nisai, mwanamume ndio kiongozi wa nyumba, babangu hayupo, rudini hivi rudini hivi. Wakawa wao na tena na mke wangu na naye huwa anarudi katika shule.
Mke wako kwani anakaa hapa? Mkeo?
Sasa wanaporudi huwa wanajitawala. Umesikia vizuri? Sasa hapo kutoka huko kutoka huko. Sasa mimi madhibiti niko huko hata kama nimesafiri tena.